Nalotaka kuzungumza leo, nimesoma mpango wa maendeleo, nimeangalia strategy za watu wetu ambao wanaziandaa kwenye masuala ya bandari zetu, nimeona ujenzi wa meli za kufanya huduma katika nchi yetu. Ni lazima sasa tufikirie kutengeneza reli kubwa za kusafirisha mizigo kutoka bandari yetu kwenda nchi zingine za mbali. Tukibeba leo shaba tukaileta kwenye bandari yetu ikakomea hapo, zikaja meli zingine kubwa zikabeba mzigo kupeleka nchi zingine, tunakuwa tumewapa biashara watu wengine. Na faida ya pili, meli kubwa zikibeba mzigo kutoka bandari yetu kwenda nchi za mbali, kwa mfano China, India na maeneo mengine, zitakwenda kubeba bidhaa zingine zitaleta kwetu huduma au bidhaa kutoka maeneo ya, yani kutoka nchi zingine zilizoendelea. Kago hizo zitaletwa kwa bei nafuu. Mheshimiwa Naibu Spika, meli haiwezi kuja nchini kwetu bila kuwa na uhakika wa kubeba mzigo mwingine. Kwa hiyo inapokuja kwenye bandari yetu ikakuta mizigo mingi imeletwa kwa standard gauge au reli ya standard gauge, nani reli, standard gauge railway, ikwenda kuipakia kwenye ile meli nyingine, itakwenda kutusaidia kwenda kuleta commodities zingine kutoka nchi zingine. Lazima hiyo biashara tuichungulie, tuione, tuifanye. Tusiachie line ya Messina, Maersk wanakwenda kuchukua mizigo yetu kutoka kwenye bandari yetu kwenda kwenye bandari zingine, wanafanya biashara afu sisi tumebaki tuko hai. Tunaomba tufanye biashara kupitia bandari yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ambalo nitaka kuongelea ni kuhusiana na ofisi ya Waziri Mkuu kushughulikia masuala ya UKIMWI. Mheshimiwa Naibu Spika, UKIMWI tumeudhibiti. Sasa hivi magonjwa ya UKIMWI yanaua kwa kiwango cha asilimia 4.2 tu. Magonjwa yanayoua Watanzania wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni non-communicable diseases. Na ugonjwa unaoongoza ni ugonjwa wa moyo, unaua asilimia 30.6. Unafuatiwa na kansa inaua asilimia 15. Inafuatiwa na magonjwa ya figo na magonjwa mengine pamoja na kisukari. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kumtibu mgonjwa mmoja wa magonjwa ya moyo na kisukari kwa mwaka sio chini ya milioni 4. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya Waziri Mkuu ibebe swala la non-communicable diseases. Na kitu kikubwa ambacho kinashauriwa na wataalamu ni watu kufanya mazoezi na kula chakula bora. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa ule mpango wa miaka 5 pamoja na Wizara ya Afya nimepitia katika kamati mipango yao, hatuoni juhudi za kufanya mazoezi, hatuoni juhudi za kuzuia magonjwa yasiyokuwa kuambukiza. Tunaomba waingize hili katika mipango yao, kila wizara ije na mkakati wa magonjwa ya kuambukiza.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana kunipa nafasi.
Asante.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.